Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Inaaminika ya kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula anadaiwa kulazimishwa kujiuzulu kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia kwa miaka miwili sasa ili chama cha ODM kumeza kiti hicho. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, muzidi kubarikiwa. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, naomba ukaweze kutupea a like katika kanda hii ili tusonge mbele pamoja. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na bado hauja subscribe, ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Karibu ili tuendelee pamoja. Vile unatazama kwa skrini yako sasa hivi, kuna chapisho naenda kulisoma sasa hivi, na ninaomba msamaha mpenzi mtazamaji, leo nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Naomba msamaha, lakini tusonge mbele nikujulishe tena zaidi. Chapisho hilo liko hewani, linasema ya kwamba broad-based government insiders say Speaker Moses Wetangula is next on the chopping ODM wants the speaker position, and Wetangula has only one option to either merge Ford Kenya with UDA or be appointed cabinet secretary and surrender the speaker position and health ministry he was awarded. Ai. Kwa Kiswahili niseme ya kwamba inadaiwa kwamba kwa wale ambao wako na hii siri kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ndiye anaandamwa sasa hivi na chama cha ODM kwa sababu chama hicho kinadaiwa kutaka ama kudemand kiti cha uspika katika bunge la kitaifa. Na sasa hivi Moses Wetangula ako na options mbili. Moja, akubali kuunganisha chama chake cha Ford Kenya na chama cha UDA, ama aondolewe. Na akiungana na UDA vile inadaiwa atachaguliwa ama atateuliwa kuwa waziri, kwa sababu chama chake kiliweza kukabidhiwa nafasi moja ya uwaziri, kiti ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na waziri ambaye alikuja baadaye akang'olewa mamlakani. Alikuwa anaitwa Susan Nakhumicha. Nafasi hiyo ilikuwa ya Moses Wetangula, vile chama chake cha Ford Kenya kiliweza kukubaliana na uongozi wa Kenya Kwanza, lakini baadaye wakati rais aliwafurusha baadhi yao, nafasi hiyo pia Wetangula akaipeana kwa waziri wa sasa ambaye ni Deborah Barasa. Tumsikize Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti na ako katika chama cha ODM. Amesema Wetangula asiguzwe. Tusikize.
There is no way Speaker is going nowhere. Nowhere. That one we have to say. Khandi tsa Muluya abulaho. Atsetsakho abundu baba aleho khuli Speaker wa National Assembly. And so even if we do other things, the matter of the Speaker is out, out completely. Na khutsi bandu Baluya khube very serious. Serious. Bandu bamanya khwilinda, bandu bamanya khulinda bandu babo munyi mwenya muri. Mulinde watu wenu pia. Mujifunze kulinda watu wenu. Hivyo ndio Kenya imekuwa. Si kupenda kwa mtu. Hivyo ndio tumefanya nchi, na hivyo ndio tutalinda nchi, na hivyo ndio makabila zote zinalinda watu wao.
Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Wetangula might be ousted soon. Mbona Moses Wetangula anaandamwa kisiasa na hata Musalia Mudavadi? Jambo la kwanza, to create space for Raila Odinga's accommodation in the government. Yaani kutengeneza nafasi Raila Odinga akaweze kuridhishwa kuingia na kukaa katika serikali. Kuna fununu ambazo zinaendelea kuenezwa hapa na pale kwamba wiki hii ambayo tulianza jana, leo ni siku ya Jumatatu, kwamba kuna madai kwamba ama fununu Raila Odinga anaenda kutangazwa rasmi kuwa waziri mkuu humu nchini, ambapo sasa tunashuhudia Moses Wetangula anaenda kung'olewa kiti kile ambacho amekuwa akishikilia, cabinet premier ama mkuu wa mawaziri, ili Raila Odinga awe accommodated. Na kuna fununu kwamba reshuffle ya cabinet is expected, yaani mabadiliko katika baraza la mawaziri linatarajiwa kufanyika ili chama cha ODM kikabidhiwe nafasi 5 zaidi katika baraza hilo na nafasi 15 za permanent secretaries katika chama cha ODM. Kwa hivyo haya yote, na Waswahili walisema lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Moses Wetangula, unajua Musalia Mudavadi alikuwa na chama chake ANC, akaamua akavunjilia mbali chama chake akaingia katika chama cha UDA. Sasa hivi hana sauti ya kuzungumza. Chochote ambacho ama uamuzi ambao utatolewa lazima akubali, kwa sababu hana nafasi yoyote, kwa sababu ako kwa chama kile ambacho kinaongoza. Unajua usipokuwa na chama unaweza ambiwa wewe funganya nenda. Kama Rigathi Gachagua alifanyiwa hivyo kwa sababu hakuwa na chama ambacho kilikuwa kinamtetea. Sasa tumefika kwa Moses Wetangula, naye chama chake cha Simba ameambiwa avunjilie mbali aingie kwa UDA ili akabidhiwe nafasi hii vile imedaiwa. Kwa hivyo Wetangula anaandamwa kwa sababu nafasi iwe imetengenezwa kwa Raila Odinga kukaa katika serikali vile anataka kiti hicho cha uspika. Namba 2, kwa nini anaandamwa? Kisiasa inadaiwa kwamba uwepo wa Raila Odinga serikalini, kura za magharibi mwa Kenya ziko kwake. Hivyo ndivyo inaaminika. That is point number 2. Yaani Wetangula aking'olewa, Musalia Mudavadi aking'olewa, unajua hao viongozi wawili wanatoka kutoka upande wa magharibi mwa Kenya. Sasa waking'olewa hawana faida sana, kwa sababu Raila Odinga kuna ufuasi mkubwa katika eneo hilo. Lakini Wetangula na Mudavadi wakisalitiwa kisiasa ndio kitakubalika kwamba magharibi mwa Kenya haipo kabisa kwa Raila Odinga, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wanashikilia eneo lile. Sina lingine ila tu kufika mwisho katika uchanganuzi huu. Naomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio, lakini next nitakuwa nimefika kwa studio ili nilete kanda kwa njia ya picha. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama na bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Tukutane in the next video. Bye bye ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.